Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu at Jembefmtz. Bwana, moja ya story ambayo imeenea sana leo kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya kuvuja kwa zile voice note ambazo zinasikika Lulu Diva akiwa anazungumza na mganga wa kienyeji. Mganga huyu ambaye waganga ambao wamekuwa wakitumiwa na baadhi ya watu katika masuala mazima ya imani za kishirikina. Na moja ya voice note hizo alikuwa akieleza haya au moja ya mazungumzo yake yeye na huyo mganga wa kienyeji katika hizo sauti ni haya hapa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Heri, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sasa wallahi tumekuwa tunakwama na kitu kidogo tu, tunakwama, nashindwa kuelewa, tunakuwa kama wapya wakati tuwafanya hivi vitu mara kwa mara, waelewa na kupigia simu, piga simu wallahi upokei, na ukipiga wakati mwingine wawapa watu wapokea, nikiuliza naambiwa huko huko, sijui ndo mavideo sijui ndo manini hayo. Wallahi nashindwa kuelewa, na wajua wazi hivi vitu tunatakiwa tufanye hima, swala liishi. Na wewe mwishoni uwaga wasumbua wasumbua. Hebu tufanye hima kwenye hili.
Mtaalamu, mambo tu yanakuwa ni mengi, lakini inshallah nikitulia tu nitakutumia hiyo hela ya vitu, lakini naweza pia nikakwambia kwamba kwenye andazi tumetisha, yaani kama ni ile kafara tumeifanya mtaalamu, basi tumetisha na tumeua, kwa sababu andazi imeenda vizuri, imeenda mpaka basi huko vijijini nikienda nakwambia naisikiliza sikia watu wanaitika.
Ndio, ndio, Allahu akbar, ndio, ndio, ndio. Alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah.
Lakini sasa mtaalamu, nashindwa kuelewa mbona show sipati show mwisho wa mwaka huu, simu haziiti, naishia tu kuona wasanii wengine, wasichana wengine wanaenda kwenye show, mi sipati hizo show, ni nini?
Nakuelewa, nakuelewa kiu yako ni nini, nakuelewa, lakini nasemaje?
Hebu tupige kidogo, tupige kidogo, tushtue.
Wallahi mi nakuahidi, nasema tena, wallahi wa billahi, tuende kumaliza, lakini sababu ni moja tu, mi niko mbali, mtandao wasumbua, wajua hilo swala ni moja tu, hakikisha wafanye hima, utume hiyo hela. Kama hela waona basi itakuwa tabu, hakikisha hivyo vitu tutavipata. Kuna vitu inabidi tufanye. Wallahi nakuahidi hilo swala lawe kupata show mwisho wa mwaka vyote, au kuna kitu chengine wahitaji?
Mimi nataka hivyo, yaani mi nachotaka ni hivyo, nipate hizo show hizo. Kama hapa saizi labda sijapangilia vitu vizuri labda, lakini kama nitakuwa na kingine na kihitaji nitakufahamisha, lakini nataka show.
Inshallah.
Lile swala la kumrudisha yule bwanangu siku nyingi kashakaa sasa hivi kwenye mstari katulia, maana alikuwa kichwa kina mawenge, sasa hizi naona katulia sasa hizi, yani kaeleweka na hela anatoa.
Allahu akbar. Nilikuambia wallahi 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 thumma wallahi, mashallah mashallah. Upande wa pili wamchezea we, wamchezea we, nikakwambia swala hili twalimaliza, basi hakikisha hapo nikikupigia simu wapokea ati.
Haya, haina shida, nitapokea
Kwa hiyo kheri, Allah kijalia, ni kesho nijue simu ni chaji mapema ati, wajua umeme tena wakatakata, mgao ndo mgao.
kesho tu mapema nikiamka au mchana.
Allah akijalia, inshallah inshallah kheri, inshallah kheri,
Ehe, inshallah nitafanya mpango, nitamtuma mtu akakutumia pesa, kwa sababu kwenye simu sijaweka hela, nayo kesho.
inshallah. Familia lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Basi kheri wanafanya hima, tusije tukasumbuana huko mwishoni. Wasumbuaga simu za kuaga nyingi na za lawama, walia wakati mwingine hata.
Yani mambo yakikufika sasa, si unajua.
Ehe,
Lakini ehe, tena nimekumbuka mtaalamu, usisahau kunitengenezea lile kombe lile.
aha, inshallah inshallah, yani lile lazima, kwa sababu lile laondoa manuksi manini makila kitu wallahi, yani lile la kwenda kusafisha, takupa la kunywa na la kuoga.
Lile kombe ni muhimu. Sawa, kama ni hivyo ni sawa.
Inshallah kheri, tuseme inshallah, kwa sababu Allah ndo mwenye kuleta, Allah ndo mwenye kutoa, Allah ndo mwenye kuponya. Twamtanguliza yeye kwa kila kitu, inshallah kheri.
Inshallah, shukran.
Aya, inshallah, jazakallahu khair. Halo,
Halo.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, kwako.
Alhamdulillah kheri,
Safi, tunamshukuru Mungu.
familia Naam.
Sasa mtaalamu, Tulishindwa kuongea wakati nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Na nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine,
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashoo.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashoo, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo, si umenielewa mtaalamu?
Naam, ndio. Ehe.
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike, kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi kihivi?
Naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wewe wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndiyo mtaalamu. Sasa ngoja uangalie hivi, kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashoo, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Aha. Aha.
Kwani mimi na yule Nandy nani kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi ndo nataka waifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo kibamba, niko yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri.
Insha Allah, insha Allah.
Yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Naam.
Unanijua sina,
Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe. Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo yataka alfajiri
natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakiwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Basi mimi nachokuomba tu, yani unifanyie tu kazi yangu, yani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa, yani
Uh-huh. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati. Wallahi utafurahi, utafurahi, nakuahidi utafurahi.
basi sawa, nashukuru, nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.
Amina, amina. Basi sawa, haina shida kama ni hivyo.
Ah, inshallah, inshallah, inshallah.
Lakini pia katika hizo voice note kama ambavyo umesikia amemzungumzia msanii Nandy, na mara baada ya voice note hizo kuvuja kupitia mitandao ya kijamii, Nandy amekuja na haya hapa ambaye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha akiwa ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa na dola, yani fedha katika uso wake kwa upande wa macho, pale machoni akiwa na dola ambazo amezisimamisha na inaonekana ni dola 100 akiwa amezibana na miwani ambazo zinaambatana na caption ambayo ameandika leo nakemea mapepo ya kutamani tamani maisha yangu. Ndivyo ambavyo alivyo comment, na hiyo comment pia imeambatana na zile replies, yani zile comment ambazo amereply baadhi ya mashabiki wakihusianisha kile ambacho amekiandika na zile voice note ambazo zimevuja zikisikika kwa Lulu Diva akizungumza na mganga wa kienyeji.
Kwa upande wa Lulu Diva hajaonyesha chochote kile ambacho amekiweka katika ukurasa wake wa Instagram, isipokuwa dakika 51 zilizopita ni kushare tu, ni kureply kile ambacho ameshare shabiki, na ni wimbo ambao ameushare katika ukurasa wake wa Instagram, manake Insta story, na nyimbo ambayo imeimbwa na ni nyimbo ya Dalonga ambayo hajaonesha kama amereact kwa kile ambacho kimeendelea kusikika katika kurasa za mitandao ya kijamii wala kuonesha kwamba kuna lolote ambalo amelizungumzia. Hii ni Jembe FM TZ, endelea kusubscribe na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwekea hapa kwenye ukurasa wetu wa YouTube, kwenye YouTube channel yetu.